Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako amewasimamishia kazi watumishi watano wa Chuo cha Ualimu Elimu Maalumu Patandi wilayani Arumeru mkoani Arusha kwa makosa mbalimbali yakiwemo uzembe, matumizi mabaya ya fedha za umma na upotevu wa vifaa vya ujenzi wa shule mpya ya sekondari maalum ya Patandi.
Kwa hiyo lazima kama mmekula fedha, fedha ya umma ni sumu, mtazitapika. Yaani lazima mzirudishe. Kama ni nyumba tutauza nyumba zenu, kama ni fedha yako ya pensheni itarudisha fedha uliyokula ya wizi, hiyo yani ni juu yako mwenyewe. Lakini mjue kwamba tuko serious na hii inatuma salamu pia. Najua kuna site nyingine. Watu wa Mpuguso mkae mmejipanga mguu sawa, watu wanaojenga pale nani ile Ilonga chuo cha walimu mjipange, ninakuja na nikimaliza ziara mwendo ndio huu huu. Miradi yote ambayo imekwama, na nikikuta mtu ambaye anahusika hana hatua yoyote ambayo anachukua, hajatoa taarifa yoyote, mimi nikienda naondoka naye. Yaani hiyo ndio utaratibu utakao kuwa kwenye mwaka huu. Haiwezekani hiki kitu kimekaa miaka miwili. Yaani mpaka waziri mimi niwe naingilia, nitakuwa nafanya sehemu ngapi? Mimi sio mhandisi. Mimi kazi yangu ni kuangalia sera za elimu. Hasa kama majengo hayawezi kwenda, na tuna wahandisi, tuna maboharia, tuna watu ambao wameajiriwa kusimamia hizi kazi, hawezi kufanya. Ni afadhali waondoke wenyewe kuliko kutupotezea.
Pia amemwagiza katibu mkuu wa wizara hiyo kumwondolea madaraka mkuu wa chuo hicho Janes Liana kutokana na kusumbuliwa na maradhi ya muda mrefu. Halikadhalika amemwagiza mkuu wa chuo kikuu cha sayansi na teknolojia cha Mbeya kumchukulia hatua mtumishi wake aliyekuwa msimamizi wa mradi huo.
Upekee wa hii shule, hii ni shule kwa ajili ya wanafunzi maalum, na hii shule kwa ajili ya wanafunzi maalum imejengwa ndani ya chuo ambacho kinafundisha walimu wanaofundisha wanafunzi wenye mahitaji maalum. Kwa hiyo kwa kweli ni shule ya kipekee kwa sababu itakuwa inatoa nafasi kwa walimu ambao wanajifunza kuwahudumia watoto wenye mahitaji maalum kuweza kufanya mazoezi kwa vitendo. Kwa sababu walikuwa wanajifunza nadharia mpaka wakimaliza, wengine hata wakitoka labda hata wakutane na hao wanafunzi wenye mahitaji maalum. Sasa pamoja na kwamba shule itakuwa na uongozi wake, itakuwa na mkuu wa shule, itakuwa na walimu kama kawaida, lakini wale wanafunzi wanaojifunza jinsi ya kuhudumia wanafunzi wenye mahitaji maalum watakuwa wanapata nafasi ya kuja hapa na kuweza kuinteract na wanafunzi na kuwafundisha, na kwa maana hiyo itatusaidia sisi kama wizara kuweza kujiridhisha kama je, zile mbinu ambazo tunawapa walimu wetu wanaoenda kuhudumia wanafunzi wenye mahitaji maalum, je, zinajitosheleza, au kama hata tukiona hii shule ambayo ndio inakaa kabisa kwa watu ambao ndio wanafundisha bado kukawa na changamoto nyingi, itabidi hata tujitathmini mbinu zima ya kufundisha na namna ambavyo tunafundisha. Kwa hiyo upekee wake ni kwamba itahudumia wanafunzi wenye mahitaji maalum, lakini iko ndani ya chuo ambacho kinafundisha walimu wanaofundisha mahitaji maalum.
Watumishi waliosimamishwa ni mhasibu mkuu Rose Kijaka, makamu mkuu wa chuo Isaac Myovela, mwenyekiti wa kamati ya mapokezi Peter Mosha, boharia wa chuo Charles Njarabi na Henry Matei aliyehamishiwa chuo cha ualimu Monduli ambaye ameagiza arudishwe kujibu tuhuma zinazomkabili. Mkuu wa wilaya ya Arumeru mkoani Arusha Jerry Muro amesema atahakikisha ujenzi huo unaenda kwa kasi ili kutoa nafasi kwa wanafunzi wanaotarajiwa kujiunga na shule hiyo Februari 7 kuhakikisha wanatimiza azma yao.
Amua kuweka mradi mkubwa kama huu wa shule maalum ya sekondari kwa ajili ya vijana wetu wenye ulemavu. Kwa Tanzania modo inatoka hapa Arumeru. Na sisi kama Arumeru tuna kila sababu ya kumshukuru Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Waziri na timu yake akiwemo Naibu Katibu Mkuu. Uwepo wa shule hii utatusaidia sisi kama wilaya kwanza kuweza kufikia mahitaji ya watu wenye ulemavu kwa wanafunzi walio katika maeneo yetu, lakini na kwa wale wanaotoka mbali. Tuliingia kwenye mradi huu mara baada ya ziara ya Naibu Katibu Mkuu kwa kuona ujenzi ulikuwa unasuasua. Na ndani ya wiki moja ambayo tutaua sisi kama wilaya tusimamie, na hususan mimi niwe mwenyekiti wa hii kamati, kazi imefanyika. Na mimi naomba nimhakikishie Mheshimiwa Waziri, nimhakikishie Mheshimiwa Rais na Naibu Katibu Mkuu, tarehe 7 tutapambana. Jua liwake mvua inyeshe, lazima tupokee wanafunzi hapa. Najua siku ni chache kuanzia leo, lakini wazungu wanasema better late than never. Tutapambana kadri ya uwezo wetu, na kwa kasi hii tuliyoanza nayo kwa kipindi cha wiki moja, kwa hatua hii kubwa ya madarasa kuanza kufikia ukingoni kukamilika, mimi niwahakikishie Watanzania fedha hizi za kodi zao tutazitumia kikamilifu, na tutahakikisha sasa kuanzia leo kuna uwazi, kuna taarifa na kuna kila jambo linalofanyika hapa lazima liwe wazi na wananchi wajue, ili wajue matumizi ya kodi zao.